Tukisonga mbele tuingie kaunti ya Mombasa ambapo Rais William Ruto amesema Kenya inatazamia kutoa uidhinishaji wa usafiri wa kielektroniki wa kuingia kwa wingi kwa watalii wa meli za kifahari katika bandari ya Mombasa. Akihutubia wanahabari katika kituo cha meli ya watalii, rais alisisitiza dhamira ya serikali ya kutangaza nchi hii kama kivutio cha utalii kinachopendelewa. Alizitaka sekta binafsi kutumia fursa ya ongezeko la watalii kuwekeza zaidi katika sekta ya kuwakaribisha wageni. Alisema nchi hii inalenga kukaribisha watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2027 kutoka watalii milioni 2.4 mwaka wa 2024.
Rais William Ruto alikuwa katika kituo cha meli za watalii katika bandari ya Mombasa kukaribisha meli ya kifahari inayofahamika kama Norwegian Dawn ambayo ilitia nanga mapema Jumapili asubuhi ikiwa na abiria 2200 na zaidi ya wafanyikazi 1000. Ni hapa ambapo kiongozi wa nchi alisisitiza kujitolea kwake kutangaza Kenya kama kivutio bora zaidi cha watalii na kusema nchi hii inatarajiwa kuzindua vibali vya kielektroniki vya kuingilia hapa nchini almaarufu Electronic Travel Authorization ili kukomesha hali ya wageni kuchelewa bila sababu mwafaka.
We will be changing our visa and our ETA so that we can make it easier and seamless. Let me repeat, make it easier and seamless for those of you who are visiting so that there is no paperwork, there are no issues, and we have agreed with the management of the port that that will be made easy and simple so that visitors can visit our country and our cities.
Alisema meli zingine 8 za aina hiyo zinatarajiwa kutia nanga katika kituo hicho kabla ya mwishoni mwa msimu huu. Rais aidha alisema mapato yanayotokana na utalii yaliongezeka hadi takriban shilingi bilioni 450 mwaka wa 2024.
There are opportunities as we increase the number of tourists coming to Kenya. There are opportunities in providing hospitality facilities from beaches, beach hotels to other tourist facilities, making sure that we have resorts. And I want to tell the private sector to expand their footprint on making sure that our visitors, as we grow the numbers, we must also be growing the facilities.
Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.